Nebibi sana okhuba nende degree, obe nende diploma, nolipwa sa omushahara sa kwonyene tawe. Khulenjekho ekasi ta bukulima, khwekesiekho, khusirishe, khukambe ata bayinda mundakano, akina Abrahamu walikuwa wakulima, akina Daudi walikuwa wakulima wakubwa. Ndio maana akina Sulemani walikuwa ano khuli munjili, tuko kwa injili sasa.
Amina, amina, amina.
Sasa naambia wenzangu waingie kwa ukulima ni kuserious kwa sababu akina Daudi, akina Abrahamu, akina Ayubu, utajiri wao unakuja kwa sababu ya kulima, unaona, wafugaji, unaona.
Walikuwa wafugaji, wakulima,
Sasa shida ya watu wetu wakiandikwa kazi, unaona, wanataka tu kukaa tu kwa maafisi, hawataki kulima, wanataka tu kwa tu wasafi. Na hiyo ni njia ingine kubwa sana. Unajua inafaa Mungu, hata Mungu mwenyewe alikuwa anaitisha sadaka ya ukulima wetu.
Ndio.
Alikuwa anaambia wana Israeli, nileteeni kondoo, mbuzi, ng'ombe. Hapo anasema fedha ama hela, unaona? Sasa inapatikana wasomi wenzetu ama wasomi wengi wanaangukia umaskini kwa sababu hata watoi sadaka zenyewe.
Hawatoi zaka.
Zaka watoi zaka, na Mungu anataka zaka ya ukulima.
Mungu anataka kazi ya mikono yako.
Kazi ya mikono yako. Sasa ndio maana mimi wakati nafanya hivyo nafikiri ni michezo. Na shauri yenu.
Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ni ipi sasa kazi ambayo inabarikiwa? Ni hii hapa. Hii ndio kazi.
Ni hii hapa sasa. Unaona? Sasa nani Sulemani wakati ana dedicate kanisa anatoa ng'ombe kama 1000. Usipokuwa mkulima kutoa tu hiyo pesa kwa mfuko unaenda kununua ng'ombe, unajua ni ngumu sana. Ng'ombe.
Na sasa hivi hapa natarajia baada ya nitakapokoboa huu mpunga ni tutashauriana mimi na wewe tukanunua mifugo.
Mifugo.
Tutanunua ng'ombe, hawapungui ng'ombe 10.
Ng'ombe 10.
Tutaanza na ng'ombe 10 mwaka huu. Lakini pia tutakuwa na hela ambayo itaendeshea tena kilimo, tutaongeza mashamba. Hivyo itakuwa tumeanza kupiga hatua kidogo kidogo.
Kwanza hiyo ni hatua sana, hiyo hata si kidogo. Hiyo ni hatua kubwa sana.
Kwa hiyo ng'ombe 10 tutawanunua kupitia tu hapo,
Tuweke tena. Mwaka ujao hizo ng'ombe zitakuwa zimezaa.
watakuwa zimezaa, tutakuwa tumeongeza.
Tena kilimo tutakuwa tunaongeza.
Kwa hiyo
Sasa waumini mnataka nini? Msiombe tu mkifukuza mapepo. Mapepo zingine pesa inafukuza. Unaona? Ama hela ama sasa kama pepo la umasikini sasa Mungu atafukuza aje?
Wanaposema ombeni mtapewa, sisi tumeomba Mungu ametupa.
Wacha tu tuongee na ndugu yangu, tulifanya kazi tena. Tusiongee. Tusiongee tu. Lano kaba janje khole ikasi khumanyire mbu Nyasaye aliwo nenyanga ya sadaka, yenyanga amapesa.
Ni kweli.
Kanisa tsimaskini waumini, mapastors wanataka ama watumishi wa Mungu wanataka pesa, hawana hela, na sisi tumekaa tuna ufupi wetu. Kwa ebekombanga abashanje khukhole ikasi, khwire zaka mukanisa, khwire amapesa mukanisa, khumbakhe ikasi ya Nyasaye. Ndio vindu findi khuleshe obutofu, khuleshe mbu khutsia wina akhuloka, wina akhola shina, khurule mufindu ebyo, khwinjire mukasi ya Nyasaye, tupande tuweke sadaka na Mungu atatuinua. Mapepo zingine kama unajua huko kwa wazungu, unajua huko in Africa ndio penye naonanga watu, mtu akienda kuombewa anashika mtumishi wa Mungu anamshika mkono hivi anamwambia, wewe pepo la umaskini toka toka, unaona. Lakini nimeenda kwa wazungu, unaona hizo vitu haziko. Wewe kwanza mzungu kumwambia hivyo atashtuka sana, atashtuka na wewe sana.
Kwamba ametoa wapi hilo pepo?
Pepo nimetoka ile na anatoa kutumia mbinu gani?
Imetoka wapi? Ana mbinu gani ya kutoa hilo pepo?
Unaona? Kumbe hiyo nimekuja kugundua kumbe hiyo ni ibada ya maskini ya kimaskini.
Ibada ya kimaskini
So wenzetu
ya kutafuta mtu umwaminishe ili aendelee kutoa sadaka, umwaminishe kuwa una uwezo mkubwa wa kutoa mapepo.
umwaminishe.
Kumbe hata haipo hiyo.
Hata haipo.
Lakini ukiangalia hata makanisa mengine, kwa nini hawatoi hayo mapepo? Kwa nini mapepo yawe kwako? Kwamba unakuta kama makanisa ya RC hawaombei toka mapepo, toka shetani.
Toka shetani.
Ametoa huyo mtu ni mapepo ya wapi?
Ni namna tu ya kumwaminisha mtu kwamba wewe una uwezo, una upako, unaweza kufanya vitu kama hivi.
Mwaminisha Mungu.
Kumbe ni hamna. Mpe maombi tu ya kawaida
Na umwambie afuate neno la Mungu.
na apate neno la Mungu. Hiyo inakubalika, hakuna ingine.
Hivyo tu. Ufuate neno la Mungu na nguvu za Mungu zikikuja na ndani mwako, na hayo mapepo, neno la Mungu litafukuza hayo mapepo.
Basi.
Unaona? Sasa watu wa Mungu tufuate neno la Mungu, itatusaidia pakubwa.
Na pia
Tuache na wakora, si ndivyo?
yeah,
Wenye hawataki kufanya kazi na wanataka kula kwa kondoo, wananyoa manyoya, hata na ile manyoya changa, unaona?
ndio,
Hata manyoya haijamea, lakini ule mchungaji anataka tu anyoe kila wakati, hataki kulisha kondoo zimee manyoya, unaona?
wakati mwenyewe.
So watumishi wetu wengine wengi hawana namna ya kulisha kondoo na kumea manyoya ndio wafanye nini? Wanyoe. Sasa ndo maana nimekuja hapa kama mtumishi wa Mungu niwahimize waumini wenzangu. Kitu ya kwanza tupate neno la Mungu, tuingie kwa ukulima, tuanze kuzalisha, tusimame na kazi ya Mungu, na hayo mapepo yenyewe itatuogopa. Yeah, akina Abrahamu hawakuwa wanafukuza mapepo, akina Daudi hawakuwa wanafukuza na mapepo, akina Suleimani. Lakini walipokuwa wanatoa zaka mzito, Mungu mwenyewe alikuwa anashuka.
Yeah.
Anakuja kuuliza Suleimani, nikufanyie nini mwanangu? Siwezi nikaenda mbali na hiyo.